Katika juhudi za kuhakikisha kuwa wasichana wadogo na wanawake wanazungumzia kwa uwazi changamoto zinazowakabili, balozi wa hazina ya Her Voice humu nchini Brenda Bakoye anaitaka serikali ya kaunti ya Kilifi kubuni sheria itakayoondoa unyanyapaa miongoni mwa wanawake katika kaunti hiyo. Brenda vilevile amedokeza kuwa kaunti ya Kilifi inaongoza humu nchini katika maambukizi ya virusi vya ukimwi miongoni mwa wasichana na wanawake.
Today we are in Kilifi to advocate for the agenda of adolescents, girls and young women in their diversity. And the beauty of Her Voice Fund is that we recognize the power and experience of adolescents in their diversity. Either they are young girls, young mothers, teen moms, young women living with HIV. We do recognize their power in that specific experience. And today we are asking the county government to push the agenda to the core so that it can be a priority, and making sure that they endorse the current committee led by AGYW. We are calling it to the Ministry of Health, Ministry of Education, and also the Sanitation Department so that they can endorse this for adolescents, girls and young women in Kilifi. Currently in Kenya, especially in Kilifi, we are facing an increase of new HIV infection.
Kulingana na Omar Bandika kutoka shirika la Rising Winners Youth Empowerment, hazina ya Her Voice imewapa wasichana na wanawake wadogo nafasi ya kuzungumzia changamoto zinazowakumba hata mbele ya bodi zinazosimamia haki za mtoto wa kike. Kwa upande wake Miriam Mohamed, anasema umaskini unasababisha wanawake kutumika visivyo na wanaume ili wapate fedha za kujikimu kimaisha.
So for us, Rising Winners, we realized in our programming that adolescent girls are not participating. They do not take active part. Mostly they are discussing, mostly they are discussed in boardrooms in terms of numbers, like how many are living with HIV, how many have teenage pregnancies, how many are in cases of SGBV. So this now informed our intervention towards giving them a voice that they can also speak.
Umaskini inatufanya saa nyingine hata ni pads, mtu kutafuta pads anaona wacha nikalale na huyu mtu nipate 50 yangu.
Wakazi wa kaunti hiyo wakisema visa kuhusu dhulma za kijinsia zinazidi kuongezeka kila kuchao kwa kuwa wanawake wanahofia kutoa sauti na kuzungumza.
Sexual gender-based violence, it has been more, more cases because of fear to speak out, fear to speak out to the society because of the discrimination, to be talked bad that ndio imekushinda kama msichana na kwamba huwezi olewa, na unasema kwamba ukitolewa kwa bwana huwezi olewa tena juu. Sasa inabidi kama msichana umejikaza, umevumilia maumivu juu ya watoto na society venye watakusema.
Mary Kyalo, Undugu TV.